Tumezungumzia sana story ya BabaLevo na hatukuwa tumesikia upande wa BabaLevo. Tulikuwa tunaona vile ambavyo alikuwa anaviandika mwanamke wake Salma Mdoli. Akawa anatoa lawama kwa mchepuko wake ambaye ni Asmah Jamila, kumtaja jina lakini we all know BabaLevo pia ana agree kwamba Asmah Jamila ndio mchepuko wake. Yeah. Sasa jana kwenye kipindi chao ambacho walikuwa wanafanya pale na Dr. Suma Isaac pamoja na Oscar Oscar, lakini pia alikuwepo pale Charles, if I'm not mistaken. BabaLevo kwenye jana na leo sasa BabaLevo aliweka wazi kwamba sasa hivi kwa sababu mama Ruby ameamua kwenda mtandaoni, achana mimi niende mtandaoni, niende kimtandao, yani kwamba na mimi niseme kama ambavyo yeye ameamua tuseme. So BabaLevo ameweka wazi kwamba amesimulia yani kwamba kipindi ambacho Mama Ruby aliondoka nyumbani akaamua kuondoka na Ruby, yani walifikia pabaya, na kiukweli yeye hicho kipindi aliteseka sana. Aliwaacha watoto wake wengine wa kike wale wakubwa, so akawa anashindwa nani atalea watoto, nani atalea watoto kipindi hiyo, na yeye alikuwa anahitaji mtu wa kumsaidia kulea watoto. So ndo kipindi ambacho Asmah alikuja. Lakini pia anasema kwa sasa hivi itambulike tu kwamba Asmah ndo mke na Mama Ruby ndiye mchepuko. Sasa si maneno mazuri kusema, lakini sijui wamefikia hatua gani kwenye ndoa yao. Na actually kwenye kipindi jana watu wa kipindi chake hawakuwa upande wake, walikuwa wanamsema kwamba bana, ilibidi utulie na ndoa na nini. Ndo akaamua kufunguka kwamba nyinyi mnayoyaona haya ni yaliyoamua, yani aliyoamua Mama Ruby yaonekane, lakini mbilinge mbilinge zilianza muda mrefu, sorry, zilianza muda mrefu. Na anasema hicho kipindi walishapelekana mpaka ustawi wa jamii, wakamuamuru cha kufanya ili kulea mtoto, na anasema alishampangisha mwanamke wake huyo mama mtoto wake chumba Sinza kwa ajili ya malezi ya mtoto, akaweka bill kwenye duka la Mange kwa ajili ya kupeleka vyakula nyumbani, hiyo mambo sijui usafiri, labda mtoto kaumwa kwenda hospitali, alikuwa anaweza kukava mwenyewe, kwa sababu kama yeye anaweza kulipia ada ya mtoto, anaweza kulipia kodi ya nyumba, na kule walipewa maelezo ya kulea mtoto kwa pamoja. So BabaLevo ameweka wazi hilo kwamba vitu haviko kama vinavyoonekana, lakini pia mnaweza mkasema haya mambo yameanza sasa hivi kwa sababu yake, lakini Asmah alikuwepo kipindi ambacho yeye aliondoka, tena aliondoka vibaya mwenye BabaLevo anavyosema. Unaona sasa, kwa mambo bado ni mengi na sijui watafikishana wapi. Natamani wabaki bana, wasivuruge amani waliokuwa nayo mwanzo.
Tunajua Oscar HAYA Yote yatapita. Na Mama Ruby ni mke wetu.
You know, mke wetu kipenzi, mama watoto wetu.
Hatumtambui mtu mwingine.
Lakini kwa heshima na utu.
Yes.
Kwa heshima na utu, Asmah yupo. Lakini hivi vitu havishindikani, vyote vinazungumzika.
Vinazungumzika.
Mimi ninavyojua, kama tukiongelea ushirikina, basi aliyerogwa atakuwa ni Mama Ruby. Yaani kama Asmah, kwa sababu huwezi kuleta vurugu kwa sababu ya zawadi.
Unajuaje sasa
Yaani mimi nimeenda China, nimebeba zawadi za more than 10 million. Milioni 10 zawadi. Nimefika pale nimegawia watoto na Mama Ruby tu. Asmah zawadi zake ni za 400,000. 400,000 inakuja kuichokonoa milioni 10, inaonekana ni utoto. Second, kitu cha pili, swala la kumwacha Asmah sishauriwi na Mama Ruby. Ni mimi mwenyewe nafanya maamuzi, naona bana sasa iko hivi.
kufanya maamuzi mwenyewe? Inatosha.
Lakini yule yule aliyekutengenezea matatizo eti utaje kukushauri na kukushauri, haiwezekani. Second, kwa hicho alichokifanya Mama Ruby, Ana disqualify kuwa mke wangu.
Lakini
Kwa hiyo kwa sasa hivi mke wangu atakuwa ni Asmah, Mama Ruby atakuwa ni mchepuko. Na hiyo sasa hiyo hadi hiyo sasa hii hatupindishi maneno kwa sababu unajua tukipindisha maneno inaonekana kama vile tunakoroga sukari.
Baba Levo.
Vinginevyo Mama Ruby arudi kule kule.
Sasa.
Baba Levo sasa hiyo ni hasira.
Hiyo mimi sasa nakwambia mimi hivi nafikiri mimi hivi ninavyokuambia hivi nikitoka kwenye kipindi sirudi nyumbani.
Na
Naenda zangu kwa Asmah.
No, Suma na Charles. Kwanza tunamshukuru BabaLevo ameamua kulizungumza. Unajua hili ni jambo, mimi ni rafiki yake na nafahamu hii issue, lakini mimi sina uhalali wowote wa kuizungumza kwa sababu mwenyewe akitaka kuzungumza anaweza kuzungumza kama ambavyo ametubariki kuweza kulizungumza.
Yeah. Yes. Wa kulizungumza. Kabisa.
Tufanyeni effort za kuona namna ambavyo tunaweza tukampata Mama Ruby na yetu tumsikilize.
Kabisa.
Mleteni Mama Ruby hapa.
Yes. Tukitoka hapa baada ya kipindi tutamtafuta Mama Ruby naye tupate nafasi ya kumsikiliza.
Au kama yeye hawezi kuja huku, twendeni kipindi kikafanyikie pale pale akiwa
Sawa.
Nyumbani.
pale pale.
Kwa hiyo Mama Ruby umemwacha nyumbani.
Mimi siwezi, mimi kwanza nishavuka level ya kumfukuza mwanamke nyumbani.
Wewe ndio unaondoka na huo ndio wanaume.
Level ya kumfukuza, mimi nishamfukuza sana Mama Ruby kwa tunakorofishana, toka fanya hivi na hivi na hivi na hivi, yani inakuwa ni utoto. Kwa sasa hivi sisi tuna watoto. Kwa hiyo tukikorofishana mimi naondoka. Lakini kwa sababu pale kuna watoto wengine ambao sio wa Mama Ruby ambao amewazaa, ambao kiuhalisia anawalea kama watoto wake.
Anaolewa vizuri.
Hajawahi kuwabagua, hajawahi kufanya chochote. Wenyewe watabakia pale kwa sababu gari la shule litakuja kuwachukulia pale na kila kitu, lakini nitaongeza mtu mmoja kwa ajili ya kufanya monitoring, kumonitor wakati huu wa matatizo, isije ikatokea mambo yakakwenda kwa Ruby. Ndio maana pale nyumbani nimempeleka dada yangu.
Una
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa, kwa sababu kuna watoto pale.
Kinakaa sawa. Ndio.
Sio usiye Mama Ruby na hasira zake akaja kuzuru watoto. Umeelewa vizuri?
Haya, Baba Levo anasema kwamba Mama Ruby alichokifanya sio kizuri, na kwa kufanya hivyo inamdisqualify kuwa mke wake.
So imekaa hivyo.
So kwa sasa ijulikane tu Asmah ndo mkewe, Mama Ruby ndo mchepuko. Na mwenyewe anasema zawadi, anakiri kwamba alipeleka zawadi kwa Asmah na zilikuwa za 400,000 tu, ila kwa Mama Ruby alipeleka zawadi za milioni 10 akagawia Mama Ruby na watoto. So kuna namna fulani hii haiko sawa, yani haitakiwi kuwa wazi hivi, yani this is too much, BabaLevo. Please, please just stop it and stop it now. Kwa sababu, okay, I've never been married woman, lakini I can feel the vibe, like unaona maumivu kabisa, unaona nini. So natamani kuona kwamba haya yote wanayamaliza in very good way, kwa sababu it's not worth it, unajua eh? It's not worth it. So kama wanaamua awe na mchepuka, awe naye. Kama anaamua awe na mke wake, awe naye. Haya mambo ya mtandaoni yaishe, kwa sababu this is not fair. This is not fair. Everybody deserves a second chance, even a third one. I'm not sure about the third one, but I don't know. Haya ni mambo yao ya ndoa. Mimi nimeleta kama yalivyo. So una lolote, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now. Yeah, bye bye.